Uchumi. Serikali inaandaa mkakati wa kuhakikisha bei za mazao mbalimbali zinazokusanywa zinasambazwa kupitia teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA ili wakulima wanaozalisha mazao yao wasipunjwe wakati wanapoyauza. Mwanahabari wetu Kuringe Mongi kutoka Dodoma ametuandalia taarifa zaidi.
Mkakati huo wa serikali umetolewa mjini Dodoma na Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko, Dr. Adolf Mkenda wakati alipokuwa akifungua mafunzo kwa maafisa wa ukusanyaji wa takwimu za bei za mazao kutoka wilaya mbalimbali nchini.
Kwa hiyo takwimu hizi tukizikusanya vizuri na huu mkakati tukiuwezesha vizuri, utatusaidia kuhakikisha kwamba wakulima wanajipanga kupambana wapate bei ya haki, na wakulima wakipata bei ya haki wataongeza uzalishaji, nchi itakuwa na chakula cha kutosha, tutapata malighafi za kutosha.
Pamoja na mambo mengine, katibu mkuu huyo wa Wizara ya Viwanda na Biashara na Masoko alichukua wasaa huo kuelezea umuhimu wa ukusanyaji takwimu na akasisitiza kuwa kwa upande wa sukari bado taifa halijapata haswa idadi kamili ya mahitaji ya sukari.
Ila sasa hivi tunafanya uchambuzi zaidi kuhakikisha kwamba tunajua mahitaji halisi ya sukari. Kwa sasa hivi tunazungumza kwamba takriban tani 500,000. Lakini tumeunda kikundi kidogo cha kufanya uchambuzi wa makini, na sababu mojawapo ni kwamba kulikuwa na sukari ya magendo nyingi sana inaingia hapa nchini kwa muda mrefu. Sasa hivi tumeanza kufanya crackdown.
Kupitia mafunzo hayo, wakusanyaji hao wa takwimu ambao kwa sasa watatumia simu za kisasa zenye mtandao wa internet, yaani smartphone, wamehimizwa kuhakikisha wanakuwa wabunifu kukabiliana na changamoto wanazokumbana nazo pamoja na kuendelea kuwa waadilifu ili takwimu zinazokusanywa ziendelee kuwa za uhakika. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.